Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Habari, naitwa Kalungu Psychomotive. Hii ni Command Your Day, Command Your Life. When you command your day, you win your life. Unajua mara nyingi mafanikio ni vipengele pengele vidogo vidogo. Sasa kuna kitu kimoja ambacho nataka nikizungumzia leo, kinahusiana na swala zima la saikolojia ya ushawishi, the psychology of persuasion. Sasa watu wengi hawajui kati ya persuasion na manipulation, ushawishi na ulaghai. Mara nyingi kuna watu ambao huwa wanatumia manipulation na wanakuaminisha kwamba ni persuasion, na mwisho wa siku unakuta unaingia katika mtego na unalagaika, na unakuta pengine uliwatarajia na kuwa ndivyo sivyo, unaharibikiwa na unaachwa njia panda. Sasa nataka nikufundishe au nikuelekeze namna ambavyo unaweza ukatambua utofauti uliopo kati ya hivi vitu viwili, kwamba ushawishi ni nini na ulaghai ni nini. What is persuasion? Na ulaghai ni nini? What is manipulation? Sasa kisaikolojia, persuasion ni ina lengo la kukuinfluence wewe, lakini manipulation ni kukudeceive. Yaani nataka nikudanganye tu ili mwisho wa siku uamini kile ninachokisema, na baada ya ukichukia na kuanza kukiishi, niweze kufurahia matokeo ambayo wewe kwako hayakuhusu, lakini kwangu yanaona, yani yale ambayo unayosema kwako wewe yanaweza kawa na manufaa kwangu mimi tu na sio kwako. That is manipulation, kwamba najaribu kufanya kitu ambacho kitanufaisha mimi tu na sio wewe. Sasa utofauti wa hii persuasion na manipulation ni huu. Kwanza, mtu anapokuwa anakupersuade, lengo sio kuweza kukudhuru. Anakushawishi ili akusaidie uweze kuwa sawa. Na mara nyingi tumeona pia watu wanaangalia uhitaji. Hauwezi kumshawishi mtu kama hakuna uhitaji. The same in manipulation. Mtu hawezi kudeceive wewe kama hakuna uhitaji wa kufanya hivyo. Sasa utajuaje? Hatua ya kwanza kwenye upande wa kushawishi, mtu lazima awe na lengo la kukusaidia. Na mara nyingi tumeona hata kwenye bidhaa au pengine hata kwenye biashara au kwenye huduma za Ukristo, huduma zozote zile ambazo zinahusiana na masuala mazima ya kiimani. Mtu anakupa umuhimu. Anataka kushauri pengine uweze kuokoka. Lengo nini? Kukusaidia uweze kubadili maisha yako, ubadili mwenendo wako. Anakuhurumia unapoteseka. Kwa hiyo anakushawishi ili kusaidie. Nadhani umeanza kunielewa tofauti hapo kati ya persuasion na manipulation. Kwenye manipulation najaribu kukudanganya kitu fulani ili mwisho wa siku mimi ninufaike. Ni sawa sawa na kijana anapokuwa anamapproach mdada na kumwambia nitakuoa, na mwisho wa siku anamwacha njia panda. Kwa maana yake hapo nakuwa nimemlaghai. Ni sawa sawa anavyokuambia wekeza kwenye hii biashara wakati najua kabisa kwamba hii biashara haina kichwa wala miguu, na mwisho wa siku napoteza fedha alafu nabaki njia panda. Hapo nimekumanipulate. Ni sawa sawa anavyokuambia nichague nipigie kura, alafu mwisho wa siku nikikupigia kura haufanyi au utekelezi ile mipango au ile sera uliyokuwa unaimwaga kipindi ambacho ulikuwa unaniambia nikuchague. Lakini persuasion inakuinfluence wewe ufanye vitu ambavyo vitakusaidia. Nakwambia wekeza ili kesho na kesho kutwa uvune. Na ni kweli ukiwekeza unavuna, unaona kabisa. Ila ugumu unakuwa ni kwamba wewe haujazoea kuweza kufanya vitu vya maana kwa upande wako. Kwa unajikuta kwamba unakuwa una sita sita. Mara nyingi manipulation inakuwa inavutia sana kwa sababu inakuwa ina vitu ambavyo ni vya ghafla ambavyo ukivitamka ukivisema vinakuwa ni rahisi sana kuweza kumvutia mtu. Yaani manipulator ni watu ambao wanavutia sana. Sasa dalili au ishara za kuweza kujua kwamba wewe unalaghaiwa. Cha kwanza, unaweza ukawa haupewi credibility au haupewi applause ya vitu unavyovifanya. Hivi ushawahi kuwa unafanya kazi na mtu ambaye hajawahi kukupongeza? Na hata kama ukifanya vizuri, zile sifa zinamfikia yeye tu, wala hajawahi kukuambia isi umefanya kazi nzuri sana, this is the reward for this. Yaani hakuna. Na pengine labda umeshawahi kufanya kazi sehemu muda mrefu sana, wewe unajiona unafanya kazi, lakini wale ambao unafanyia kazi unaona unacheza tu. Ukiona hizo dalili, manake you are being manipulated. Na hiyo ni changamoto sana, inafanya watu waweze kudumaa. They can't grow if there is no water, no air, no sunlight. Huwezi kukua. Lakini pia Kuna ishara nyingine ya kwamba you are being manipulated, yani inakuwa ni ngumu sana kukataa, kusema no, kwa sababu kuna benefit unaziona unaweza kuzikosa, au kuna threat fulani unaiona yani. Yaani kuna ile hali ya hofu fulani kwamba da, nikikataa sijui itakuwaje, ndio mjomba wangu huyu, ndio shangazi, au pengine ni ndugu yangu, nikimkatalia anaweza kaona vibaya. Ukihisi hauna uwezo wa kukataa na kusema hapana, wewe pia you are being manipulated. Kama hauwezi kusimamia misimamo yako, manake kwamba hata wewe pia you are manipulated. Ukiambiwa hiki unasema hiki, au ni mwepesi kukubaliana na mapendekezo ya watu pasipo kuchanganua, pasipo kujipima wewe kama wewe inakufavor au yakufavor. Yani you just accept kwamba it's okay, sawa nitafanya. Kama ukihisi una hiyo hali, ina maana hata wewe pia for this meantime you are being manipulated. Na ishara nyingine ni kwamba wewe you are being manipulated ni kwamba haupewi nafasi ya kuweza kuchangia mawazo yako. Yaani kila kinachosemwa huwa kinatokea kwa watu wengine na sio kwako, kwa sababu hawaamini kama una uwezo wa kuweza kuleta mawazo yenye tija katika maeneo fulani. Ni sawa hata kwenye ndoa, kwenye mahusiano tu, hata ya uchumba wakati mwingine. Yaani wewe hauna mchango wote, mawazo yako, mapendekezo hayafanyiwagi kazi. Pengine unaweza kuwa unaambiwa tu sema tufanye nini, lakini at the end of the time yanayofanyiwa kazi ni yale ambayo yamepitishwa na watu wengine, sio yako. Yaani lako halipo hata moja. Hiyo pia ni ishara unalaghaiwa. Yaani wanataka wakutengeneze ili uonekane wewe ni sehemu ya jumuiya, ili hali wao wanajua wewe sio mwenzao. Manipulation. Lakini pia njia nyingine ya kuweza kujua kama wewe you are being manipulated ni kuweza kuwa na ile hali ya kutaka kujipendekeza sana. Yaani kuna muda sasa when you are manipulated enough to be deceived, unakuwa una ile hali ya kujipendekeza sana. Mara nyingi wanasema kuna kujipendekeza na kujitukana. Kujitukana ni ile hali ya kutokuijua thamani yako, ya kwamba hata wewe ni wa thamani sehemu fulani, ya kwamba hata wewe una kitu fulani cha muhimu sana, ya kwamba hata wewe pia unaweza ukafanya jambo fulani ambalo watu wengine wamefanya. Sasa huko ni kujitukana, kwamba I can't do anything, siwezi kufanya chochote. Hiyo pia ni ishara kwamba wewe you are being manipulated. Turudi kwenye upande wa persuasion, ushawishi. Utajua kama mtu anakupasuade wewe kama endapo atakuwa anajaribu kukupa hata kukuonjesha, anakupa uhitaji. Bwana, kama hauamini njoo basi ofisini kwetu. Mtu anakushawishi kwa lengo la kuweza kusaidia, njoo ofisini kwetu wasiliane, au chukua uonje hizi karanga, ni nzuri. Yani siku manipulate na wewe unazionja, unaona kwamba hizi ni nzuri, ngoja ninunue za 500, niwekeze za 500. Na kushawishi. Kwa hiyo ushawishi ni mzuri, ila ulaghai ni mbaya. Utajua kama mtu anakushawishi kama endapo atakuwa anataka kuona una badiliko la kweli, kwamba ukitumia hii baada ya siku 2 nilipe. Hapo amekushawishi ili kuaminisha kwamba anachotaka kukuuzia au huduma anataka kukupatia sio huduma ya kawaida. Anakwambia ufunga siku 3, baada ya mfungo wa siku 3 majibu utayaona. Anakushawishi na kuichochea au kuitengeneza imani yako iweze kuwa thabiti, ili kesho na kesho kutwa matokeo yatakayoletwa na kiwango chako cha imani yaweze kudhihirisha kwamba kuna nguvu katika maombi. Si tunaelewana? Lakini persuasion na kushawishi. Mtu anayekushawishi mara nyingi hana nia ya kuweza kukudhuru, ana nia ya kuweza kukusaidia ili uweze kuwa sawasawa. Mbona una nywele nyeupe wakati bado ni kijana mdogo? Mimi ninayo dawa ya kuweza kufanya nywele zako ziweze kuwa sawasawa. Twende. Anakupeleka, anakupaka super black, nywele zinakuwa nyeusi. Kakushawishi. Kwa hiyo ushawishi mara nyingi una lengo la kuweza kukusaidia au kumsaidia mtu, ila ulaghai una lengo la kuweza kumnufaisha muhusika, mleta taarifa, mtoa mada, yeye mwenyewe na sio yule anayewasilishiwa zile habari. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama endapo utaweza kujilinda na mlaghai ili mwisho wa siku usiweze kuathiriwa zaidi. Njia ya kwanza ya kuweza kujilinda na mlaghai ni kuweza kumwepuka. Ukiona mtu ambaye hathamini uwepo wako, yani lazima uwepo wako uweze kuonekana, sio ukiwa haupo eneo fulani, yani haijulikani, ukiwepo haieleweki. Lazima unapokuwepo sehemu fulani uwepo wako uweze kuonekana.
Na usipokuwepo ionekane pia kwamba kuna mtu kapungua leo. Kwa hiyo ukiona thamani yako haionekani sehemu fulani, hama. You are being manipulated. Ukiona michango yako haipokelewi, there is no need for you to be there. Kwa sababu lazima kila mtu aweze kureciprocate, aonyeshe kwamba anakuhitaji. You are very important there. Ukiona pengine kuna watu ambao kila muda wanakusema sema wanakusema sema tu, but there's not a safe place for you to be there. You can't grow. Any place where there is you're not allowed to contribute on anything, you will never grow. Sehemu yoyote ambayo hauruhusiwi kuchangia chochote, maana ni ngumu sana kuweza kukua. Kwa hiyo jitahidi sana uweze kulielewa ili mwisho wa siku usilaghaiwe. Ushawishi ni mzuri, ulaghai ni mbaya. Kwa hiyo ni hayo machache tu kwa leo, nitaka ujifunze, uelewe angalau kwa uchache, lakini naamini unaelewa mengi kuliko haya ambayo nimeyazungumzia. Kwa hiyo unaweza kaongezea chochote kwenye comment hapo, ili mwisho wa siku watu waweze kujifunza, na kama kuna chochote ambacho pengine ulitaka kuweza kushirikisha, basi unaweza kuwasiliana moja kwa moja kwa namba yangu ya simu ambayo ni 0755 25 60 39, au ni follow Instagram Kalungu Psychomotive, lakini pia tufollow Chomoza TV. Asante sana Mr. Evans nyuma kamera. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vijavyo vya hapa hapa Chomoza TV. Asante.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.